Jinsi ambavyo umeendelea kujidhihirisha, kujifunua katika maisha yetu. Njoo kwetu sasa Mungu, tuambie, utufundishe, tuhekimishe kwa neno lako ambalo tunakwenda kulisoma. Mungu, tutie nguvu na zaidi, fungua akili zetu ili utupe ufahamu na akili na ujuzi wa kulifahamu neno lako na neema ya kuliishi neno lako. Tuko tayari sasa Mungu, njoo utamalaki kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu aliyesema nuru na ing'ae ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe elimu ya utukufu katika uso wa Yesu Kristo. Somo la kalenda lipo katika Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 28 hadi 36. Kalenda yetu inatuagiza kusoma maneno hayo ambayo yapo kwenye somo la Injili Luka 9:28 hadi 36. Maneno ya Mungu yanasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, kapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakinena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, sikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Amina. Tukae. Pendwa kanisa la Mungu, kama ambavyo tumesikia kwenye tangazo, leo ni siku ya mwisho ya majira ya ufunuo. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunatafakari kwa habari ya majira mengine, kupanda na Yesu kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kutimiza kazi yake ya wokovu. Hayo ni majira ambayo yako mbele yetu. Lakini katika somo hili na hasa kichwa cha leo tu Jumapili, katika majira haya ya ufunuo tunaambiwa kwamba tafakari habari ya kung'aa kwa Yesu Kristo. Mistari ambayo tumeanza kusoma, tulioisoma ule wa kwanza nasema yapata siku 8 baada ya kusema hayo, yapata siku 8 ni zaidi ya wiki moja baada ya kusema hayo, kukatokea tukio hili ambalo linaitwa kugeuka kwa Yesu sura au kung'aa kwa Yesu, sura yake kung'aa Yesu. Yapata siku 8. Lakini neno linasema baada ya kusema hayo yapata siku 8. Aliyasema nini?
Hapo mistari ya nyuma kama tulivyosoma, alisema mambo mengi, alifundisha mambo mengi sana Yesu. Alifundisha mengi katika safari yake kwenda Yerusalemu. Lakini hayo aliyofundisha ilikuwa ni mafafanuzi kwa habari ya swali ambalo aliwauliza wanafunzi wake akisema, hivi watu wanasema mimi ni nani? Walitaja majina mengi, yaani ulinganifu wa yeye na mengine mengi, hasa watu waliotangulia kabla yake. Akasema watu wanasema wewe ni miongoni mwa manabii ambao wamepita. Wengine wakasema ni Eliya amefufuka. Wengine wakasema nabii. Wengine wakasema huyu ni Roho Yohana Mtakatifu, Yohana Mbatizaji. Na majibu yakawa mengi. Lakini yeye aliwauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Wakajibu pia wakasema, Petro akajibu akasema, wewe ni Masihi Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akasema basi sio nyama na damu ambavyo vimekufunuliwa wewe Petro, jibu hivyo, lakini ni Roho wa Mungu. Sasa ndipo akaanza kufundisha, akaanza kusema. Aliyoyasema ndio hayo. Sasa hapa mstari unasema baada ya kusema hayo, jambo kubwa alilolisema Yesu ni hili: mtu yoyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku. Sijajua kwa nini Luka tofauti na wenzie. Wengine wanasema bebe msalaba wake, lakini Luka anasema kila siku aubebe na anifuate. Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake na uchukue msalaba wake kila siku na nifuate. Kisoma mbele kidogo nasema itamfaa nini mtu kama akiupata ulimwengu wote akapoteza nafsi yake? Lakini anasema mtu yoyote ambaye ataipoteza, ataiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, sasa hivyo ndio anapata sasa uzima na taji. Vile ambavyo yuko tayari kupoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo, kwa kanuni ya Yesu Kristo ndiko kumpata Kristo na kupata taji ya uzima. Sasa baada ya hapo ndipo linatokea tukio hili la Yesu kung'aa pale mlimani, na wachukua wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana, kwenda kuomba. Soma mistari tuliyoisoma, inasema walipokuwa pale mlimani, Yesu akajitenga na wakaendelea kuomba, wao wamekaa pale wanalala usingizi. Watu wa Mungu, maisha ya imani ni maisha ya kubeba msalaba kila siku, sio kulala usingizi tu, lakini hata kama ukilala usingizi unalala, lakini ndani imani haijalala. Yesu aliyasema hayo uso wake akiuelekeza Yerusalemu ili kukamilisha kazi ya ukombozi. Nimesema wanapoelekea Yerusalemu, njiani anawachukua wanafunzi wake hao niliowataja ili kuomba mlimani. Kwa kawaida mlimani ni mahali pa baridi, pa utulivu. Mimi sielewi kwa nini hao walilemewa na usingizi, Petro, Yakobo na Yohana. Mahali pa utulivu, pana baridi. Sasa wenzetu walichoka, shinda kuikana nafsi yao kwamba angalau basi hata kwa kabaridi haka kaupepo haka tukeshe pamoja naye. Na ndio maana mahali kama hapo pa utulivu, hata siku hizi tunaita mlimani, hata kama sio mlimani kweli, lakini mtu akienda kuomba mahali hapo pa utulivu, sema niko mlimani ndugu, hata kama hajapanda mlima, lakini mahali pa utulivu, mahali pa utulivu. Pale mlimani Yesu sasa anajifunua ili kuitambulisha huduma yake iliyo mbele yake. Baada ya tukio lile la kung'aa sura uso wake, na baada ya kutambulishwa na wingu ambalo ndani yake ilipita sauti ikimtambulisha kwamba huyu ni mwanangu mteule, msikieni yeye. Ilikuwa ni sauti ya Mungu.
Tunaambiwa Eliya na Musa walikuwa wamekaa pale wanazungumza habari ya jambo ambalo liko mbele, habari ya kifo cha Yesu Kristo na kazi ya ukombozi, kuteswa, kufa na kufufuka. Ndio ajenda iliyokuwa pale mlimani kwa hao wawili na pamoja na Yesu. Wanazungumza habari ya huduma ya Yesu iliyo mbele, kuteswa, kufa na kufufuka, yaani kazi ya ukombozi. Lakini katika tukio hilo sasa pale mlimani ndipo yanaonekana hayo ambayo tumesikia, ndipo yanaonekana hayo ambayo yalisikika na kuyaona hao wenzetu. Wanaonekana manabii wa zamani wawili, Eliya na Musa. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu Eliya anawakilisha manabii wote wa Agano la Kale na Musa anawakilisha Torati. Yaani kitabu cha Agano la Kale chote kiko pale. Kitabu kipya kinaandikwa na Yesu Kristo, Agano Jipya. Wamekuja kumkabidhi huduma kwamba yale ambayo na sisi na wengine wote tulitangulia kufanya, Bwana mkubwa, asante. Anza sasa Agano Jipya, habari ya ukombozi. Eliya na Musa wanawakilisha Agano la Kale, manabii wote, Zaburi na wengine wote waliokuwepo kabla, lakini pia Musa anawakilisha vitabu vitano vile vya Torati, ambapo hata huko pia kwenye maandalizi ya kuja kwa mwana wa Mungu ipo siku na majira ya ukombozi utatimia. Tukio lilofuata ni kugeuka sura, lakini tukio lingine ni sauti ya Mungu, mwanangu mteule wangu msikie. Katika kuomba pale mlimani, wanafunzi wake walilemewa na usingizi. Ghafla wanapoamka wanakutana na mambo hayo matatu ambayo yamejidhihirisha pale. Wanaona sura ya Yesu imegeuka, anang'aa, anamemeta, lakini anaonekana na watu wengine pale, manabii wa kale, yaani Eliya na Musa wako pale pamoja naye, na sauti wanaisikia kutoka kwenye wingu, palijaa utukufu sana. Kwa hiyo ndipo wanashtuka na kuanza kuona utukufu, jinsi ambavyo Yesu alifunua. Nasema tuko kwenye majira ya ufunuo, kabla ya mateso, kufa na kufa kwake, kung'aa kwa sura yake, kuonekana kwa hao manabii wawili na sauti kutoka mbinguni. Vyote vina ujumbe unaofanana kuwa hapa duniani tupo na mbingu pia ipo baada ya maisha haya. Yapo maisha mengine mazuri na muonekano mzuri kwa watakatifu. Kumbe wale waliotangulia watakatifu, kama ilivyokuwa kwa Eliya na Musa, hawajapotea, wapo wamelala mahali fulani. Ipo siku tutakutana nao. Ndio maana Yesu anawaleta pale ili hao washuhudie kwamba imani yenu sio bure. Wapo wanapumzika pamoja na Baba, wapo mahali fulani wametulia. Kwa lugha ya sasa hivi ni kusema basi Eliya na Musa walikuwa wamegraduate maisha ya hapa, wamepumzika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yapo maisha baada ya hapa, ndio maana nawaleta. Mlisoma habari zao hawa Torati na manabii, msije mkafikiri wamepotea. Anawaleta hawa hapo, wapo mahali fulani. Kwa hiyo hata ninyi kama mnaendelea kulala usingizi namna hii, mtapishana na hawa. Ndio maana utukufu unaotokea pale. Ile sauti kutoka mbinguni ni ujumbe wa pekee kwa kanisa, ni utambulisho wa pekee anaofanya Mungu. Huyu mwanangu mteule wangu msikieni. Mlizoea kumsikia Eliya na Musa na manabii, sasa ni zamu ya kumsikia huyu ambaye ni zaidi ya makuhani manabii. Sauti hiyo haikuwa kwa ajili ya manabii wale wawili, ilikuwa kwa ajili ya mitume wale pamoja na kanisa. Wao wameshamaliza kazi, wamesikia wakati wameshamaliza kazi yao, na sasa hivi wamepumzika mbinguni. Haikuwa kwa ajili yao kina Eliya na Musa ile sauti, ilikuwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kina Petro, Yakobo na Yohana. Msikieni yeye, huyu ndio mwanangu mteule wangu. Baada ya maisha yetu kukoma hapa duniani, ndugu zangu, kumbe mwelekeo wa maisha ya mfuasi wa Kristo, jibu lipo katika mateso, kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiko tunapopata majibu ya hatima ya maisha yetu. Hapo lipo jibu kubwa kuwa kumbe watakatifu hawapotei wajapokufa. Kusudi la Yesu kung'aa, kusudi la Yesu kung'aa, nisema halikuwa pia kwa ajili ya wachache, tena sio kwa ajili ya pale mlimani tu basi, kwa ajili ya ulimwengu. Na ndio maana sauti inatoka hivyo, kwa sababu tayari Petro, Yakobo na Yohana walishaanza kujimilikisha. Nasema tujenge vibanda vitatu, kimoja chako Yesu, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa. Yaani utukufu umemchanganya sasa, anashinda na yeye anajisahau. Ule mng'ao na tukio lile alikuwa kwa ajili ya pale mlimani tu na kwa ajili ya hao wachache, ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kusudi kwa ajili ya ulimwengu mzima, na hasa inapotokea tukio lile la kung'aa linakwenda mbali sana mpaka kwenye mioyo ya watu, kwamba Yesu ang'ae ndani ya mioyo ya watu, ili kupata mng'ao wa utukufu ndani ya mioyo ya watu. Akiliona hilo Paulo, ndio maana katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 4 mstari ya mwanzo anasema, basi Mungu aliyeng'aa, aliyesema nuru ing'ae, ndiye aling'aa mioyoni mwetu, apate kutupa elimu ya utukufu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo elimu ya utukufu ya mng'ao wa Yesu si kwa ajili ya mlimani, lakini kwa ajili ya kanisa la Mungu hata leo, kwa ajili ya matayarisho ya wafuasi wa Kristo, ili mng'ao huo ufike mioyoni mwao, mioyoni mwetu, na kuwa na elimu hiyo kama nilivyosema, baada ya maisha haya sisi tupate kudumu katika utukufu huo pamoja na Mungu. Baada ya Jumapili ya leo, nimesema huko mbele tutakuwa na majira ya kumbuka safari ya Yesu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu, ambako huko mwana wa Adamu tampasa kukataliwa, kuteswa, kufa na kufufuka. Hicho ndicho kiini cha imani yetu sisi wa Kristo. Kama Yesu hakuteswa, hakufa na kufufuka, basi imani yetu ni bure. Yaani tunapoteza muda. Lakini tupo hapa kwa sababu ya matukio hayo na kilele cha ukombozi wa Yesu Kristo. Mara nyingine sisi tunaitwa ni watu wa tukio la msalaba na ufufuo wa Yesu. Kiini cha imani yetu kwa sababu ya huduma hii takatifu aliyofanya Yesu. Imani ya mfuasi wa Kristo yenye msingi na mzizi katika ufahamu wa safari hii ya Yesu ndiko kuliko na ukombozi wetu. Ni njia ya msalaba tu. Tena ukifahamu hivyo, basi wewe una imani bora na imara. Hayo ni maisha ya ushindi ya imani pamoja na Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunaitwa kujenga nyumba kwenye mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo, ili kudumu pamoja naye katika majira yote. Upepo ukivuma, mvua na dhoruba kamwe haviwezi kuangusha imani ya Mkristo, kwa sababu ipo kwenye mwamba imara ambao ni Yesu Kristo, aliyepita mateso hata kifo na kufufuka akashinda. Kwa nini sisi tuwe na mashaka na woga? Kwa hiyo hata upepo ujao wote ndani ya Kristo utapita tu, utapita. Tunaalikwa katika somo hili, fundisho ambalo limejificha ni kwamba tunaalikwa kutoka kulemewa na usingizi kama kina Petro, bali macho yetu yaone sawa sawa. Nilikuwa na tafakari siku mbili tatu zilizopita, Mimi mwenyewe nimekaa mahali fulani tafakari umuhimu wa kuomba pasipo kukoma, pasipo kuchoka. Unajua, anayedumu katika maombi kuona kwake ni tofauti na mtu ambaye haombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kile ambacho anakiona hawezi akakieleza kiufasaha, lakini anaona vizuri kuliko mtu yule aombi. Anaweza akaona mambo sasa, kumbe alishaona tangu jana. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaona mambo leo, kumbe yanatokea wiki ijayo. Ndio faida ya kuomba. Kwa hiyo ndio maana imani yake inakuwa ni tofauti na mtu ambaye haombi kila wakati, kwa sababu huyu ambaye haombi kila wakati yanapotokea kuyaona mambo mengine, basi anashtuka, anapata mtikisiko, kwa sababu hakuyaona mapema. Huyu anayeomba macho yake yanaona utukufu wa Mungu, yanaona uwepo wa Mungu. Hata kama kuna kupita mahali pagumu, ana nafasi ya kumwita Mungu nguvu, mamlaka, kwamba ili apite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida ya muombaji huyu ni kwamba yale magumu yote, mazito yote, Mungu huyaondoa. Lakini pia Mungu hushughulika nao wanaotesa, watesaji. Hushughulika nao wanaotesa, watesaji. Kwa hiyo ana faida kubwa yule ambaye anayeomba, ambaye halemewi na usingizi. Kujifunua kwa Yesu namna hii ni kuachilia fundisho hili kwamba Petro, nimewaita hapa, sikuwaita kuja kuenjoy. Sikuwaita hapa kwa ajili ya kufanya utalii hapa mlimani au kupumzika, kuburudika. Niwaita ili kuomba kama ninavyoomba, lakini wao kalemewa na usingizi. Mchungaji Daktari Martin Luther anasema afadhali kutane na vikosi 1000, jeshi ambalo limekuwa equipped, limekuwa imara, kuliko kutana na muombaji mmoja. Kwa sababu huyu ana jeshi kubwa pamoja na Mungu. Lakini pia kuomba kuna faida nyingi, kwa sababu nimesema kunapewa hata elimu ya nuru ya utukufu, unakuwa na ufahamu mzuri. Kuomba sio kutamka maneno. Kuomba maana yake ni kuzungumza na Mungu kutoka moyoni. Ni rahisi kufahamu kwamba huyu tuko pamoja, lakini huyu haombi. Kwa sababu kuomba sio desturi kwamba lazima utimize sheria, bali ni utaratibu wa kawaida wa kumaanisha kwamba pasipo Mungu wewe huwezi. Ndio maana nasema mahali pengine nimesema mara nyingi kwamba kama kuna kitu ambacho shetani hapendi watu wafanye ni kuomba, kuliko kusikia neno la Mungu atakuruhusu, lakini sio kuomba. Kuomba tunaweza tukawa tuko pamoja hapa sote hapa, lakini tumeachana sana namna ya kuona kwa sababu tumetofautiana katika kuomba. Ndugu zangu, lile ambalo Petro na Yakobo na Yohana walifunuliwa pale mlimani, Biblia inasema wakakaa kimya, wasiseme mtu yoyote, hata Yesu alipopaa mbinguni. Sasa ndio wakawa mashahidi. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mistari ya mwanzo, ukisoma waraka wa Petro mistari ya mwanzo, hata bahati mbaya Yakobo hajaandika. Hawa wawili hao wameandika vitabu, mianzo yao yote inagusia tukio hili kwa mbali, lile ambalo Mungu alitufunulia sisi wachache, ndio nakuja kulisema baadaye, kusudi waliimarishe kanisa, kwa sababu haikuwa kwa ajili ya faida yao. Ile elimu ya nuru ya utukufu, kibahatika kutana na Yesu na Mungu akujifunua kwako, hebu share na mwingine habari ya elimu hiyo ya utukufu. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Basi ukijipanga vizuri katika kuzungumza na Mungu mara kwa mara, usiogope wewe, kwa sababu naye Mungu ambaye ni mkuu, na Mungu hataacha kujifunua kwako ili uzidi kuona utukufu wake. Na ndio maana hata leo pia tumealikwa tushiriki ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana kwa makusudi, ili Mungu aone kama sio kwa njia ya neno, Hata kwa njia ya mwili wake tupate kuimarishwa. Katika hili ndiko ambako Biblia inasema tunatangaza hata na mauti yake na hata kufufua kwake na ushindi wake. Fika hapo Paulo anasema kama Kristo hakufa hakufufuka, basi sisi ni watu maskini kuliko watu wengine, na kuhubiri kwetu ni bure kabisa, na tumewadanganya watu wengi. Lakini kama Kristo aliyafanya haya yote kwa ajili yetu, basi sisi tuna hazina kubwa sana. Alifundishwa, aliyaona, aliyashuhudia Paulo. Bila shaka hata tukio hili pia alisimuliwa kwamba Eliya na Musa kumbe wapo. Na ndio maana Mungu anajitambulisha kwamba yeye jana, leo na hata milele ni Mungu aliyekuwepo, yupo na yupo siku zote, sio Mungu wa wafu, kwa sababu alishashinda mauti, kashinda na shetani na dhambi, na ndio maana sisi tuko hivi tulivyo. Ndugu zangu, inapofika zamu pia ya kushiriki meza ya Bwana, tujiandae hakika kumaanisha kwamba tunakuja kukutana na Yesu katika hali ya mwili wake na damu yake, ili tukaimarishwe na kuondolewa madhaifu na unyonge. Tusiende tena katika hali ya uoga na mashaka na hofu, bali tuwe na nguvu, kwa kuwa Yesu yuko upande wetu na ameahidi kuwa pamoja nasi. Tukitoka hapa tukawaimarishe na wengine. Kama tulifarakana na Mungu, basi ni wakati wa kurudi kumrudia Mungu. Tusienende kwa kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kudhihirisha hiyo kweli. Hata wengine wakutusomea, lakini wakimwona Yesu Kristo ndani yetu walisema hapana, huku ndiko kwa Yesu. Hata wewe ukipita waseme yule ana Yesu. Na ndio maana hata yeye anapouliza wanasema watu mimi ni nani? Wanataja habari ya huduma ambayo anafanya, walifanya na wengine. Yule kipofu Bartimayo, Yesu alipopita njiani, wanaimba, wanasifu, wanasema ni nani huyo? Hasemi jina lake ni nani, anasema huyo ni nani anayepita? Jibu linalotoka anasema Yesu Kristo mwana wa Daudi, sio wa Yusufu. Kwa nini mwana wa Daudi? Maana yake wanataja kwamba ni mfalme anapita, kazi yake ni kumiliki, ni kutawala, ndiye anayepita. Anasema hebu nisimamisheni huyu. Tutambulike kupitia utumishi wetu zaidi kuliko majina yetu, na Mungu atubariki. Amina. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neno hili, jinsi ambavyo unajifunua kwetu na kwamba uko tayari kuongozana nasi katika safari yako Mungu, vile ambavyo ulikwenda kushinda dhambi na mauti na hata kumshinda shetani ili tupate ukombozi. Njoo kwetu Mungu, tuhimize siku zote kutembea na kuambatana nawe mahali pote na kila siku na mahali pote, tukawe tayari kubeba msalaba wako. Siache kujifunua kwetu, tunahitaji nguvu yako Kristo na udhihirisho wako. Asante Mungu uliyefanya nuru hii ndani ya mioyo yetu. Tunatamani Mungu ikaendelee kuonekana siku zote. Tupe hamu na kiu ya kuonekana kwamba nuru yako Kristo ya thamani kwetu, ili tukutafute wewe na uso wako tuutafute siku zote. Ikawe kwako sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu.